Mwaka 1975 hospitali hii ya rufaa na ya kisasa ya Mwalimu Julius Nyerere iliyopo mkoani Mara ndipo iliposanifiwa jinsi inavyotakiwa kujengwa na kazi ikaanza kwa kushirikisha nguvu za wananchi. Mradi huo ukatekelezwa hatua tofauti na awamu ya tatu ya ujenzi wake ndipo Wakala wa Majengo nchini TBA ulipokabidhiwa, na hapa meneja wa TBA mkoa wa Mara Peter Salim anaelezea ujenzi wake.
Sisi tulipewa kandarasi ya kujenga hii awamu ya tatu ambayo kwa sasa hivi tumekamilisha, na tumekamilisha kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu sisi Wakala wa Majengo kati ya vitu ambavyo tunaangalia sana ni ubora wa kazi, kuhakikisha kuwa zile viwango vya ubora hatuna sababu ya kuchakachua, kuiba simenti, kuiba nondo, hiyo sisi hatuna faida nayo.
TBA mkoa wa Mara pamoja na miradi mingine mingi inayoshughulikia imekwisha anza ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya Butiama kwa upande mmoja, na mwingine wanaendelea na zoezi la ulipuaji wa miamba ili waweze kuchimba msingi na kuendelea na ujenzi.
Hii jengo ni jengo kubwa ambalo thamani yake linafikia bilioni 3.22. Ni kazi tumeanza, tumekutana na changamoto nyingi hasa za eneo la ujenzi ambapo kuna miamba mikubwa, lakini sisi changamoto kwetu tunazichukua kama challenge za kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo tunapambana nalo na tumeshaanza msingi, msingi umeanza kupanda. Nafikiri tunategemea kama mambo yakienda vizuri na fedha cash flow ya mradi ikikaa vizuri, tukamilishe huu mradi kufikia mwezi wa 12 huo umeshakamilika na kukabidhi ili halmashauri waweze kuanza kutumia ofisi zao.
Licha ya mafanikio hayo, meneja wa TBA mkoa wa Mara Peter Salim anasema kuna baadhi ya changamoto zinazojitokeza, lakini wanakabiliana nazo, kubwa ikiwa ni baadhi ya washitiri kutotoa fedha kwa wakati.
Wakati vibarua hawatoshi, inabidi tuagize kutoka nje ya hapa. Kwenye miradi yetu tuna utaratibu wa kujenga kama makambi hivi, ambapo wale vibarua au wafanyakazi wengine wanaotoka mbali waweze kukaa kwenye eneo lile lile la ujenzi ili kuongeza kasi ya ujenzi, kwa sababu saa nyingine sisi tunajenga usiku na mchana.
TBA inafanikisha hayo kwa kugeuza changamoto inayokutana nazo kuwa fursa. Hakika TBA ndiyo mkombozi wako.